Sisi tunataka nchi yetu iende mbele, na tunataka nchi yetu ikiwe na amani na iendelee mbele, kwa sababu Your Excellency, sisi ndio inafaa tukue minority na wale ambaye wanalinganishwa kama opposition. Lakini nimeona mambo ajabu sana katika nchi yetu. Sasa sisi kama wabunge tulikaa chini tukakuwa na motion, na kwa akili zetu timamu tuliamua kutoa naibu wako wa rais kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu. Sasa yule jamaa ambaye sisi tumemtoa kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kugawa nchi, ndio sasa anataka kuwa kiongozi ya upinzani hapa Kenya. Sasa hiyo ni upinzani aina gani? Mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya upinzani. Tangu nizaliwe nimefanya tu siasa ya upinzani. Hii ndio mara ya kwanza mimi naongea mbele ya rais. Mimi sijaona upinzani ambaye inaweza kuongozwa na mtu kama hiyo. Mtu juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta? Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani, sasa nichukue kazi yangu. Wewe mwenyewe umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa kuleta ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu. Tume bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka unasema ati oh, Raila amefanya hii, sijui president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep. Kama angejaribu hiyo ya wanawake, hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa hata ya wanawake, ya wamama, hawezi chaguliwa. Sasa yule mtu ndio anatembea ndani ya town, ati anasema yeye ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani. Sisi ndio iko na password ya upinzani. Tulipata kutoka Jaramogi, tulipata kutoka Masinde Muliro, tulipata kutoka Baba Raila. Sisi ndio iko na password ya upinzani hapa Kenya. Mtu kama ile sasa mnaweza kubali ati tuongozwe kwa upinzani na mtu aina hiyo? Mtu anakula kondoo ya watu. Kondoo tena ya jirani yake. Hajakula kondoo hata yangu ya Migori, ya jirani yake, mtu jirani yake, unakula kondoo yake. Eh? Juzi tukifanya maandamano. Unajua leo nilisikia ati watu wanataka kufanya maandamano. Mimi nimenyamaza jana usiku nikalala. Mimi natembea na mkubwa ya maandamano hapa town anaitwa Gaucho yuko hapa. Maandamano gani yanaweza fanyika na Gaucho yuko hapa Kilgoris? Tunakula nyama hapa kwa sasa maandamano gani? So kwa hayo Mheshimiwa Rais, bila kupoteza wakati, mimi sitaki mwelekeo ya upinzani ipotee katika nchi yetu. Kama hawana uongozi ya maana, hatuwezi kuongozwa na mtu aina hiyo.